Katika shughuli zetu za kila siku. Tunashukuru sana. Hapa kuna changamoto ambazo kwamba zimekuja kama tano kiujumla, kwa sababu ni changamoto ni kiujumla, hizi changamoto nazichukua kama mbunge, nazichukua na nitamwomba katibu na mwenyekiti na uongozi wanipe kwa maandishi, lakini kiujumla nazichukua na tutazifanyia kazi kadiri uwezo utakavyoturuhusu. Ila tunalotaka kwenu nyinyi, mujenge imani kubwa sana ya uongozi uliopo sasa hivi. Mujenge imani na chama chetu cha Mapinduzi, lakini mujenge imani na viongozi ambao kwamba tumechaguliwa. Ahadi yangu kwenu kwamba katika eneo hili itakuwa ndio nyumbani. Mara kwa mara nitakuwa nakuja baada ya kupata hizi changamoto, tutazifanyia kazi na nadhani nyote mtaridhika na uongozi wetu. Ondoeni hofu, ondoeni wasiwasi. Hizi changamoto tunazichukua, tuzijue uzito wake na ukubwa wake, kwa sababu kazi ni nyingi, shughuli ni nyingi, majukumu ni mengi, lakini miongoni wa majukumu mengi ni hili eneo la bonde la Dobi. Kwa hiyo tunazichukua, zipo kama tano hapa. Kuna miundombinu, kuna pawatila, kuna choo, kuna nyenzo, kuna mashine ya kuvunia. Hizi zote tunazichukua, tuangalie ukubwa wake, ya kupalilia, ya kutwangia. Tunazichukua, tutazifanyia kazi usiku na mchana, na mapema sana mtaona athari zake. Mapema sana mtaona jinsi gani uongozi wenu mliochagua unawajibika juu ya changamoto zenu. Lakini hili swala la choo, kwa sababu hatuwezi tukakusanyika sote hapa bila kuwa na choo, nadhani mwenyekiti na katibu na uongozi tuwasiliane mara kwa mara, tujue haraka sana choo kinasimama katika eneo hili.
Changamoto ya kwanza mheshimiwa, miundombinu ya bonde letu. Kusema kweli, kuna sehemu ambayo haikukamilika na kuna sehemu ambayo imeharibika katika ile ambayo sehemu zimeshatengenezwa miundombinu hiyo. Tuna bonde letu za mita 16, hekta 16 ambazo bado hazijapata miundombinu iliyo sahihi. Kwanza ni kutengenezwa misingi pamoja na matuta. Pili, kupatiwa maji ya bonde hiyo sehemu ambayo iliyobakia hekta hizo 16.5. Mheshimiwa, huko kwa hitaji maji pamoja na kutengenezaji matuta. Ya pili mheshimiwa ni kupatiwa pawatila. Mheshimiwa, bonde letu halina pawatila. Ni sehemu kubwa ambayo inahitaji hiyo mashine. Inahitaji hiyo mashine kwa kurahisisha utekelezaji wa ukulima wa bonde letu. Yaani tukipata mashine mheshimiwa hiyo ya pawatila, basi tunaweza kabisa kulima kwa wakati, watu wakalima kwa mfumo mzuri ambao utawezesha kuvuna kwa pamoja wote na kulima kwa pamoja kwa msimu unaofuata. Mheshimiwa, jengine, jumuiya yetu ina uhaba au haina mashine ya kutwangia. Tunahitaji mheshimiwa, kwa kufuata au kwa kupata hisani au kuwezesha kupata mashine hiyo ya kutwangia mheshimiwa. Tutapata kweli kweli. Hasa hivi Wawi nzima hii haina mashine ya Mtongoni, Bondeani au ina Madumu. Wawi nzima haina mashine ya kutwangia. Tutapata kidogo mheshimiwa. Kwa hivyo nakuomba utafute japo hisani watupatie hii mashine nayo.